Gavana wa jimbo la Belgorod nchini Urusi ametangaza hali ya hatari siku ya Jumatano ya Agasti 14, akitaja hali ngumu sana kutokana na mashambulizi ya mabomu ya vikosi vya Ukraine katika eneo hili la mipaka. Hali katika jimbo letu la Belgorod bado ni ngumu na ni ya wasiwasi kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine. Nyumba ziliharibiwa, raia waliuawa na kujeruhiwa, Gavana Vyacheslav Gladkov ameandika kwenye Telegram. Ili kuhakikisha ulinzi wa raia unaongezeka na kutoa msaada wa ziada kwa waathirika, hali ya hatari itatangazwa katika ngazi ya kikanda kuanzia siku ya Jumatano, aliongeza katika taarifa yake. Bwana Gladkov ameripoti mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine katika vijiji viwili vya jimbo hilo, Shebekino na Ustinka. Katika majimbo ya Kursk, Voronezh na Bryansk pia zimesema ndege zisizo na rubani kutoka Ukraine zilidunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi siku ya kuamkia usiku wa Jumatano wa Agasti 14. Tangu Agasti 6, Ukraine imekuwa ikiongoza mashambulizi makubwa katika jimbo la Kursk, jirani na lile la Voronezh, ikidai ushindi wa zaidi ya kilomita 1000 kwenye ardhi ya Urusi.